Nafikiri tunafika sasa hivi tumekuja na wachezaji 10, ila kuna wachezaji 3 tutakutana hapa wanacheza hapa hapa Tanzania. Kuna na wengine watatoka Ulaya, South Africa, na wao watafika leo, wengine kesho. Nafikiri tutakuwa tuko na kikosi cha wachezaji 19 juu tuna mchezaji umoja anaitwa Fisto, yeye timu yake anacheza Egypt, wamemkatalia kuja.
Labda tu kwa ujumla Tanzania mmeshawahi kukutana nao na mkafungwa, labda katika kuelekea katika mchezo huu unautathmini vipi?
Tanzania tumeshakutana mara mingi, sio mara kwanza tunakutana, wanatufunga wala tunawafunga. Nafikiri machi inakwisha, wameweza kututoa katika mashindano ya kutafuta tiketi ya kwenda kwenye Coupe du Monde, wametutoa. Hii ni mechi ya kirafiki tunakuja kucheza hapa, tunakuja kufanya wenyewe inawezekana tuweze na sisi kupata ushindi kwa hii mechi ya yenyewe tutacheza Ijumaa.
Unadhani timu ya taifa ya Tanzania ni kipimo sahihi kwa nyie timu ya taifa ya Burundi?
Mbona naweza sema kama Tanzania ni, naweza sema kitu cha kwanza ni nchi. Ukiangalia Tanzania na Warundi ni watu wanapendana sana, ni watu wanazoeana. Naweza sema ndio Tanzania ni ekipe, ukitizama hata kwenye nani ya FIFA unakutana tuko presque tuko mamoja sisi. Ukitizama tungecheza hata mechi zingine fasi na nchi zingine, ila tuliangalia Tanzania tukasema acha turudie tucheze na timu ya Tanzania, ni timu iko nguvu, tuweze kutayarisha mechi zenye tutacheza kwenye Novemba.
Unadhani kukosekana kwa wachezaji ambao mmewaita na hawajaruhusiwa nchini kwao, timu ambao wanachezea, unadhani itaathiri chochote katika?
Tuna hii mechi tumesema acha tupatie chance wachezaji wa kwetu nyumbani, tutizame kama nayo wako na uwezo wa kucheza na waza. Ukitizama mechi zingine ulikuwa unakutana wachezaji 20 panakuja wote ni wa professional. Mimi mwa hiki kikosi naweza sema kama tumekuja na wachezaji kama 9 wanacheza nyumbani kwetu na wengine wenyewe watasaidizana wa professional. Nafikiri kukosa mchezaji mmoja, wawili, watatu hatutapata tatizo. Iko chini sana. Lakini hivi nafikiri mnafuatilia championnat ya Ubelgiji, ni mtu nakutana mu mechi mbili anafunga bao moja wala bao mbili. Unaona kama iko anarudisha ile nani yenyewe alikuwa ngari anacheza Uingereza. Tunafikiri ni mchezaji mzuri, ukimtizama hivi asharudia ku kiwango chake cha zamani, na tunawaza kama ataweza kufanya vizuri kwa hii. Kwa Etienne naweza sema cha kwanza, naweza sema kama ni jamangu, tunazoeana, tungali hata wachezaji tumecheza naye, ni mtu tulisoma naye masomo ya ukocha, tuko pamoja mara mingi tulikuwa tuko pamoja, ni rafiki yangu, amepata bahati akakuja hapa na sisi tunakuja hapa tufanye wenyewe inawezekana, tuoneshe kama na sisi tuko na uwezo.